Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, ayuha al-ikhwatu al-mushahidun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya maamkizi mazuri ya Kiislam, tahiyatan min indillahi tayyibatan mubaraka, nasema tunaendelea na maudhui yetu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake matukufu na sifa zake, au kwa namna nyingine niseme kuzifahamu athari nzuri zinazopatikana katika kuyajua na kuyatambua majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunaanza jina la pili, Ar-Rahman Ar-Rahim, au sifa hii ya Ar-Rahman. Ar-Rahman maana yake ni neno au ni jina linamaanisha kwamba Allah Jalla wa Ala ni mwingi wa rehma. Ismun yadullu ala anna Allah azza wa jal mustaghnin bidhatihi an sairi khalqihi. Ar-Rahman, jina hili ni jina linajulisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mustaghnin, amejitosheleza, si muhitaji kwa yeyote katika viumbe wake. Fahum muftaqiruna ilayhi bidharura, wanadamu sisi au viumbe wote wanamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya ulazima. Yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba, viumbe wote wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataraji radhi na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na tunaogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo muumini Muislam pale anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala akamuita kwa jina hili, taghmuruhu sahaibur rahma, anahisi kwamba amefunikwa na wingu la rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema ya Rahman, ewe mwingi wa huruma, ewe mwingi wa rahma, neno hili au jina hili ukilitaja ukamuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina hili, unahisi kabisa kwamba uko pamoja na Allah. Fala tajidu nafsaka bima'zalin anhu, huwezi ukajikuta kwamba wewe uko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, bali unaikuta nafsi yako inakusukuma kuwa na shauq na shaghaf ila tikrari hadha alismi fi du'a, kulirudia rudia jina hili katika maombi, ya Rahman, Allahumma ya Rahman. Unapolitaja jina hili nafsi inasuhuzika, unatamani ulirudie mara baada ya mara nyingine. Kwa hiyo kila pale unapolitaja jina hili Ar-Rahman, ukilielewa maana yake, ina maana unapata kutambua, unapata ladha ambayo huwezi ukaikuta katika jina lingine miongoni mwa majina ya Allah matukufu. Ndugu zangu katika iman, min khasa'is hadha al-ism, katika mambo ambayo yanalipambanua jina hili na majina mengine miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, annahu la yajuzu li ahadin an yulaqiba nafsahu bihi. Jina hili la Ar-Rahman ni jina ambalo haijuzu kwa yeyote kujipachika jina hili akasema kwa mfano ana Ar-Rahman, kwamba mimi ni mwingi wa huruma. Hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, bali anaweza mtu, na kama tunavyoona katika hali ya kawaida tunayatumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini huwezi ukajiita Al-Halim, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Al-Karim. La, haya majina ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ni sifa mahsusi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah tabaraka wa ta'ala ndani ya Quran sajjala Allah jalla wa ala, Allah jalla wa ala ameturekodia, amesajili ndani ya Qur'ani jina hili tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala, na akaturekodia tukio la hata waliokuwa wanamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala wanajaribu kulikataa jina hili kwa kufahamu uzito wake, thamani yake, na kwamba mja anapolitambua na kulitaja maana yake anakiri kwamba yeye ni muhtajun muftaqirun ila Allah. Sasa wale waliojaribu kujikweza na kukataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala wakalikataa jina Ar-Rahman. Ndio Allah tabarak wa taala anatueleza ndani ya Quran, wa idha qila lahum usjudu lirrahman qalu wama arrahman Anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura. Wa idha qila lahum, na pindi walipoambiwa, pale wanapoambiwa usjudu lirrahman, msujudieni, mnyenyekeeni, muelekeeni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katika majina yake na sifa zake ni Ar-Rahman, mwingi wa huruma, mustaghnin an khalqihi wal khalqu muhtajuna ilayhi. Katika sifa zake yeye amejitosha, hahitaji yoyote katika waja wake, lakini viumbe wake wote wanamhitajia. Qalu, wanasema bilisanihim, kwa ndimi zao, bialsinatihim, lakini nyoyo zinatambua hiki wanachokikanusha kwa ndimi zao. Qalu, wanasema mustankirin, wama arrahman, ni nani huyo unamkusudia arrahman? Anasjudu lima taamuruna, wanamwambia Mtume swalla sallam katika lugha ya inad, hivi tumsujudie huyo unayetuamrisha sisi kumsujudia ambaye umemuita arrahman? Haya maneno yanatajwa katika ndimi, lakini nyoyo zinatambua juu ya sifa hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah tabaraka wa ta'ala akamliwaza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika surati Ar-Ra'd, akautuliza moyo wake mtume sallallahu alayhi wasallama pale alipomwambia kadhalika arsalnaka fi umma, kama hivyo tumekutuma wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika umma, kad khalat min qabliha umamun, zimepita kabla ya umati wako, zimepita nyumati nyingine, litatlua alaihim alladhi auhaina ilaik, tumekutuma ili ukawasomee haya ambayo tunakupa kama wahai, ukawasomee hii Quran. Wa hum yakfuruna birrahman, lakini wao wanamkataa na kumkanusha Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katika sifa zake za pekee yeye ni Ar-Rahman. Na hii sifa ya Ar-Rahman itazame katika ueneaji wake jinsi ilivyovienea viumbe vyake vyote Allah subhanahu wa ta'ala. Hata hao wanaosema wama Ar-Rahman, bado Allah subhanahu wa ta'ala sifa yake ya Rahman imewafunika, kwa sababu wanaokanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaozikanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, bado Allah tabaraka wa ta'ala amewafunika na rehema zake, anaendelea kuwaruzuku, wanaogelea katika neema nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala allati la tuaddu wala tuhsa. Kwa hiyo Mtume sala sallam akapewa majawabu na Allah. Allah akamliwaza kwa kumpatia majawabu ya lile swali lao wama Rahman. Akamwambia Allah tabaraka wa taala, anamwambia Mtume, qul huwa rabbi, waambie huyo Ar-Rahman ndiye bwana wangu, mlezi wangu, la ilaha illahu, hakuna muabudiwa mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye tu peke yake Allah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndipo pahala pa kurejea na nimemtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, wali'azamati hadha al-ism, na kwa utukufu wa jina hili Ar-Rahman, wasafa Allahu bihi nafsahu fi kitabihi al-aziz, Allah ameisifu nafsi yake, amejisifu mwenyewe Allah kwa jina hili tukufu la Ar-Rahman katika kitabu kitukufu, lidalalati ala al-kibriya walhaiba wassultan watadbir. Jina hili Ar-Rahman linawakilisha sifa hizi: al-kibriya, sifa ya kibri kwa Allah ni utukufu, walhaiba, kwamba Allah ni mwenye kutisha, wasultan, Allah ni mwenye mamlaka, watadbir, Allah ndiye mwenye kuendesha mambo ya waja wake yote. Ar-Rahman ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma juu ya arshi yake amestawi Allah tabaraka wa taala. Na lau kama angelisema Allah subhanahu wa ta'ala Allahu ala al-arshi istawa, ma kana fi dhalika min ba's. Lakini pamoja na hivyo, kama angelisema Allah ala al-arshi istawa ingelitosha na ingelikuwa hakuna ubaya, lakini akataja Ar-Rahman. Limadha yushiru bi anna Allah azza wa jal qad istawa ala al-arsh istiwa'an yaliqu bidhatihi la na'lamuhu, fakana istiwa'uhu alayhi masdaru rahma yatma'u fiha man amana bihi wa arafahu binu'utihi alkamaliya. Sema Allah tabaraka wa taala alipojisifu kwa sifa hii ya rahma akajiita Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Sifa hii au utajo huu wa Allah subhanahu wa ta'ala unatupa ishara, unatupa hisia, unatuashiria kwamba Allah jalla wa ala amestawi juu ya arshi yake, ustawi ambako kunalingana na utukufu wake, ambako sisi wanadamu hatujui kaifia yake, Hatujui namna yake. Kwa hiyo ikawa uwepo wake wa Allah juu ya arshi masdaru rahma, ni chanzo cha rehma na huruma kwa viumbe wote. Yatma'u fiha, ni rehma ambazo anazitaraji kila mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akamjua Allah kwa sifa zake zilizokuwa kamilifu. Qala ulamau tafsir, wanawazuoni wa elimu ya tafsiri ya Qur'ani wanasema lafdhul jalala yushiru bil jalali wal mahaba. Hii lafdhul jalala Allah ni jambo au ni neno ambalo linatoa tafsiri ya utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuogopewa na kutisha. Warrahman, na hii Arrahman sifa hii yushiru bisururi walhubur, akilitaja mtu Arrahman anahisi furaha, anahisi amani. Wayab'athu fi nufusi al-amal warraja. Arrahman ni jina ambalo linapotajwa linatoa tafsiri ya amani na matumaini katika nafsi. Wayatrudu anha shabahu al-ya'si walqanut. Lakini ukitaja Arrahman, jina hili la Allah linaondoa kabisa ile sura ya kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, lau kama tukifuatilia ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tunakuta kwamba Allah tabaraka wa ta'ala idha arada an yukhifa ibadahu, anapotaka kututisha sisi waja wake, liyartadi'u an ghayihim, ili waweze kukoma wanadamu kutoka katika upotovu wao, kutoka katika maasi, abbara bilafdhil jalala, Allah anatumia lafdhul jalala Allah, kama ilivyokuja katika surati al-Anfal, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minun, hakika si vinginevyo isipokuwa waumini wa kweli, alladhina idha dhukira Allah. Shuf, ni wale ambao pindi anapotajwa Allah, hakusema idha dhukira arrahman. Kwa nini? Kwa sababu maqam ni maqamu takhwif, ni pahala au Allah anataja akikusudia kuwahofisha waja wake watoke katika upotevu warudi katika njia ya sawa. Akasema alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao pindi anapotajwa Allah wajilat qulubuhum, jina hili la utukufu na ukamilifu wa Allah jalla waala linatia hofu katika nyoyo za waja wake. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, zinaongezea imani. Lakini Allah jalla waala idha arada an yudniya ibadahu min hadrati qudsihi, anapotaka kuwaweka karibu waja wake na utukufu wake, wa yu'tiyahum adhima arrajai fi rahmatihi, na Allah anapokusudia kutupa matumaini makubwa katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, abara bismi rrahman, Allah anajitambulisha na kueleza kwa kutumia jina Ar-Rahman, kama ilivyokuja katika surati Maryam, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, ay hubban wa qurban fi dunya wal akhirah. Hakika wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kwa mujibu wa imani zao wakatenda matendo mazuri yanayomridhisha Allah, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Allah jalla wa ala atawapa mapenzi na kuwaweka karibu yake hapa duniani. Na hii imekuja katika Sahih al-Bukhari na katika Sunan na nyinginezo vitabu vya ahadith kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha, hakika Allah mtukufu, idha ahabba abdan nada Jibril, Allah anapompenda mja wake kwa sababu ya imani yake, kwa sababu ya matendo yake mema, huwa anamuita Jibril, anamwambia inni uhibbu fulana fa ahibbahu, ewe Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril thumma yunadi ahla sama, Jibril anampenda mja wa Allah huyu, kisha Jibril anatangaza kule mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, hakika Allah anampenda fulani nanyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu sama thumma yudau lahu alqabulu fil ard, anapendwa mbinguni na hapa ardhini anapendwa na waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Ar-Rahman ni jina ambalo linaonyesha mapenzi, linaonyesha ukaribu, linampa mtu shauku ya kulirudia rudia na kuona huruma na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika jina hili kwa leo nitaishia hapa. Wakati nalitaja nimesema Ar-Rahmanur Rahim. Insha Allah tabarak wa taala, katika halaka nyingine tutakuja kuanza hii Ar-Rahim, ma maana Wama alaqatuhu bil ismi al-awwal. Mpaka hapo tutakapokutana katika halaka nyingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.